Jioni ya leo, serikali visiwani Zanzibar imekanusha taarifa kwamba wameanza kutoa chanjo dhidi ya virusi vya korona kimya kimya. Pamoja na kukanusha huko, waziri wa afya wa Zanzibar Nasro Ahmed Mazrui ameiambia BBC mipango ya chanjo iliyopo mbali na uvumi huo. Kwanza nilimtaka azungumzie kuhusiana na taarifa zinazozagaa kwamba wameanza kutoa chanjo hiyo kimya kimya.
Ni rumors, lakini serikali ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya hatujaanza kufanya chanjo. Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto bado haijaanza kuchanja Wazanzibar.
Hizi taarifa nini kiini chake, ama kuna mpango ambao mlikwisha kuusema kwamba baada ya muda fulani chanjo itaanza kutolewa?
Sisi tuna nia ya kuchanja na ndio tumo kutafuta njia kutafuta chanjo zenyewe za kuweza kuchanja watu wote kama watahitaji kuchanjwa. Kama unavyojua kwamba tumepata taarifa kutoka kwa Rais wa Tanzania kwamba chanjo ambazo kama zimeruhusiwa kuchanjwa zile ambazo zimepitishwa na WHO, Rais wa Tanzania ameshatoa go ahead. Sasa from now sisi tutajipanga na tutatafuta chanjo na tutachanja watu.
Katika mpango, iwapo mtapata chanjo, mtaanza na makundi gani? Labda
Tutaanza na watu wa frontline. Frontline ni wafanyakazi wa Mnazi Mmoja wa mahospitali, wafanyakazi wa uwanja wa ndege, watembeza wageni, wafanyakazi wa mahoteli na utalii. Tutawapia chanjo wazee kuanzia miaka 65, miaka 60 kwenda juu, alafu tutashuka chini mpaka watamalizika watakaomalizika.
Kulingana na maandalizi yanayoendelea, ni lini tutarajie mnaweza kuanza rasmi?
Sisi tunatarajia kupata hizo consignment karibuni hivi. Siwezi kusema siku gani hasa, lakini hatuchelewi. Tutajitahidi tupate mapema, hata ikawa kidogo kidogo, tutaanza hivyo kidogo kidogo mpaka tutatimia sote.